Yaani umekaa kihuzuni sana, unaonekana kama ni mtu mwenye matatizo mengi.
Hata kama nayo yanakuhusu nini?
Yaani sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, kwa sababu yani jinsi unavyoonekana ni mtu ambaye kwenu kuna wagonjwa.
Hata kama kuna wagonjwa kwetu, wewe inakuhusu nini? Kwani wewe mfalme nyani? Eh? Kusema kuutabiria watu. Wewe Mwamposa.
Yani ninachozungumza ukijiangalia hivi unaweza ukajiona uko sawa, lakini katika ukweli kabisa hauko sawa. Hauko sawa, una matatizo mengi. Na si wewe tu, watu wengi wanateseka. Je, una matatizo mengi?
Ha? We kaka. Umenijuaje? Eh?
Sisi tuko wachache sana hapa duniani, na lengo kubwa haswa kuletwa hapa duniani ni kwa ajili ya kuwasaidia binadamu wenzetu wale wenye elimu ndogo tuliowazidi elimu, kwa sababu Mungu hatoi kwa kila mtu. Mungu anatoa kwa watu wachache ili tuwasaidie wengine. Ndio maana nikakwambia una matatizo, lakini haina shida, uendelee.
Eh, kakangu, samani, samani, samani. Eh, samani. Yaani kiukweli na matatizo mengi sana. Yaani matatizo mpaka nimechanganyikiwa.
Najua, yani bila kusema najua. Kwanza mnadaiwa kodi, hicho ndio kikubwa ambacho kinakuchanganya mpaka sasa hivi unatembea lakini hujui wapi unaenda.
Yaani kiukweli kabisa.
Mzee anaumwa, babako hata Chambuso? Mzee anaumwa sana, mzee anaumwa sana. Na hebu si unaona? Unaona? Mdogo wako karibuni anaingia mwaka wa kwanza. Si ndio? Na hajapata mkopo na hela hakuna kumsomesha. Sawa sawa. Yaani yoyote nayaona. Ndio maana nikisema una matatizo najua. Ila kwa sababu wanadamu ni viburi.
Basi kakangu, samahani, naomba nisaidie, mwenzio na matatizo mengi nyumbani. Naomba nisaidie kakangu, niko chini ya miguu yako.
Yaani hilo ndo tatizo lenu. Hilo ndo tatizo lenu wanadamu. Yaani mtu anapotaka kujitoa kusaidia kuna mitihani mingi. Lakini mimi nililiona hilo, wewe mpaka kunywa hivyo sio akili yako, una wadudu kichwani. Hawataki ukae na zile mirasta nini, hawataki, una wadudu kichwani. Ila kwa sababu siwezi kukunyanyasa, siwezi kukunyanyasa kwa sababu ni tupo binadamu wachache ambao tunatakiwa tuwalinde binadamu wenzetu. Sawa sawa. Labda nikwambie kitu kimoja. Hakuna nguvu yoyote tunayoitegemea sisi zaidi ya kumwomba Mungu.
Kweli kabisa.
Mungu ndio mtu pekee ambaye anatakiwa kushukuriwa na kuabudiwa. Mungu ndio mtu pekee ambaye yeye ndo anatuongoza sisi kuhakikisha wote turudi kwake salama usalimini. Labda nikwambie kitu kimoja, wewe ni Mkristo, sawa? Na kama Mkristo una imani yako, sawa? Na Mkristo akitaka kuamini kwamba ili swala natakiwa niende kuponyeka, ni lazima atapiga magoti na kufumba macho, sawa? Kwa hivyo nilikuwa nakuomba upige magoti hapa, piga magoti hapa na uache kila kitu ulichokuwa nacho. Tupa kila kitu ulichokuwa nacho. Funga macho yako, bana mikono yako, nenda kamuombe Mungu sasa. Labda nikwambie kitu kimoja. Imani yako inakwambia hakuna mwanamke wa pekee anayepaswa kuombwa kama Maria. Hakuna sala pekee inayopaswa kuombwa kama Baba Yetu. Na hakuna kitu pekee kinachopaswa kufanyika kama Roho Mtakatifu na sala ya Atukuzwe. Basi sala Salamu Maria 20, Baba Yetu 41 na Atukuzwe 7. Katika hilo swala utakuwa unaenda kufanya uponyaji. Unaenda kupokea uponyaji.